To Papa Ronah TV. Welcome, welcome.
Welcome to Papa Ronah TV, mtazamaji Papa Ronah TV. Leo tunataka kuzungumzia kisanga ambacho kilifanyika katika na pasta mmoja wa kanisa la JCM hapo Nakuru. Huyu pasta amekuwa akishirikiana na kanisa ambalo liko huku Nairobi la JCM, kanisa kubwa sana, ambapo huyu Pastor Elias aliweza kumkatakata ambaye ni bibi yake ambaye anaitwa Florence Wanjiku. Hii inaashiria kwamba Kenya ambapo mahali inaelekea si pazuri. Iwapo pasta anaweza fanya tendo kama hili katika kanisa, je, mtu ambaye haendi kanisa atatenda kivipi? Hii inamaanisha kwamba yani makanisa yamekuwa mahali ambapo watu wa kujificha. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, unapoangalia hiyo video ama unapoangalia hiyo picha ya huyo mwanamke ambaye amekatwakatwa mikono, vitole na ambaye alikuwa bwanake Pastor Elias ambaye tena alikuwa German katika kanisa kubwa sana la JCM, kanisa ambalo liko mtaa wa Nakuru, lakini headquarter yake iko hapa Nairobi. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, hii inaashiria nini? Wakati mwingi watu wamechukua makanisa kwenda kujificha na kufanya vituko ambavyo havipendezi Mungu, mpaka ina maana kwamba, na ndio maana unaona wanasiasa wengi siku hizi pia wamekuwa wamejificha kwa makanisa. Kama makanisa, mabishop wengi ambao wamegundua juzi ndio wameanza kukataa mambo na sadaka za wanasiasa ambao wameenda kujificha kwa makanisa ili kwenda wanafanya vitendo ambavyo havipendezi Mungu, na wanaenda kusimama mbele ya kanisa kwa madhabahu, wanaenda kuongea. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, Kenya inaelekea wapi? Yani human right iko wapi? Haki ya wanawake iko wapi? Unapoangalia huyu mwanamke si mwanamke wa kwanza kuuawa. Wanawake hii mwaka peke yake, wanawake ambao wameuawa ni zaidi ya 200 hii mwaka peke yake, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Na hiyo siyo hesabu yote ambayo wanawake ambao wameuawa, na kuna wengine hata ambao hawajulikani, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Unapoangalia huyu mwanaume amekuwa mwanaume ambaye ni mcha Mungu, anajificha kwa kanisa, anakaa vizuri, hata ukiona anakaa handsome, na ukiona venye hata anavalia vizuri, hauwezi mchache. Hii ina maana kwamba watu hawaendi kanisa kuabudu Mungu tena, wameenda kanisa kufanya vituko zao. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, hii inaashiria kwamba inataka sana watu wakienda kanisa wamaanishe. Hii imechangia pakubwa sana, watu wengi siku hizi hawaendi kanisa, hawataki kwenda kanisa, hawataki, yani wame give up, wame lose hope na vitu ambavyo vinaendelea kwa makanisa. Kama huyu ni pastor anafanya hii, na yeye ndiye mtu ambaye anafaa ahubirie watu akaweze kuelekeza wanakondoo. Je, iwapo mapasta watakuwa wenyewe wanafanya vitu kama hizi? Umeona juzi video fulani hapa, mtazamaji wa Papa Ronah TV, pasta huko Kiambu akiwa amenajisi mtoto wa miaka 15 na ameweza kumpatia mimba, mtoto ameweza kuzaa hata mtoto ambaye anamfanana ambaye ameshikwa. Unapoangalia hiyo video, huyo pasta ameshikwa, amefungwa. Na mtazamaji wa Papa Ronah TV amekuwa hata akipigiwa simu na wazazi wa huyo mtoto hakuwa ana respond huku akiwatuzi. Iwapo mapasta watakuwa wanafanya hivi, je, nani ataokoa hawa wanakondoo? Mtazamaji wa Papa Ronah TV, ukumbuke kwamba hata hizi vitu ambavyo vinaendelea katika nchi ya Kenya, hii maneno ambayo inaendelea, hii serikali ya Ruto, hii serikali ambayo unaona inaendelea, mtazamaji wa Papa Ronah TV, usisahau kwamba hii ni makanisa ambayo waliweza kupikia hii serikali ya Ruto ambayo imeangamiza wananchi, imetesa wananchi, ambayo haijali mwananchi, ambayo imepandisha ushuru. Yani kuna wizi ambao unaendelea kila siku. Kenya inapoteza 2 bilioni kila siku, na ni pesa ambazo mwananchi anatoa. Mwananchi anatoa ushuru, na wamekuwa wameweka vitu mingi, na ukumbuke kwamba hii serikali ilichangiwa pakubwa na mapasta, ndio waliweza kujitokeza wakaambia washirika wakapigia hii serikali kura. Hii inachangia kwamba, inamaanisha kwamba Mungu hata hajafurahia na hili tendo. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, inahuzunisha sana wakati tunaona nchi yetu inaelekea mahali pabaya. Ona sasa since hii serikali ishike hii Kenya, Watu wangapi wamekufa? Vijana wamekufa kwa maandamano, vijana wamekufa, yani kila siku wanawake wanauawa kila siku. Yani vitu ambazo vinaendelea katika nchi yetu si vitu za kupendeza. Hii serikali haikuwa serikali ambayo Mungu alikuwa ameplan. Je, sisi tutablame nani? Tutablame makanisa ama? Na wakati sasa makanisa wameona sasa kwamba walikosea, wamegundua walikosea kama ni late. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, mambo ambayo yanaendelea kwa makanisa imechangia pakubwa, hata watu wengi siku hizi wamegive up kwenda kanisa. Hii inamaanisha kwamba lazima nchi yetu ya Kenya iende kutubu, mapasta wajitolee kufanya kazi yao. Mapasta ndio waliweza kuleta hii mistake yote ambayo unaona katika nchi yetu ya Kenya, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Yaani kii kitendo ambayo pasta ameweza kufanya ni kitendo ambayo inahuzunisha sana Pastor Elias wa JCM. Unapoangalia hizo picha, mtazamaji wa Papa Ronah TV, ni za kuhuzunisha. Huo ni unyama aina gani? Mtu unaenda unakatakata mtu vitole, unamkatakata na wameshinda, nasikia ameshinda akiwa akifight huyo bibi yake kila siku kila siku, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Hii inamaanisha kwamba watu hawachaenda kanisa kumaanisha. Sasa tutafanya aje? Mimi kitu macho ambacho naweza advise, mtazamaji wa Papa Ronah TV, endelea kujiombea wewe mwenyewe ni kanisa, wewe mwenyewe unaweza jiombea na Mungu anaweza kusikiza. Unaweza omba kila wakati, unaweza omba ukiwa wapi, ukiwa wapi, si lazima uende kanisa. Hii inamaanisha inaleta picha mbaya sana katika nchi yetu ya Kenya, mtazamaji wa Papa Ronah TV. Watu wengi wamekuwa wakifuatilia sana hii story ambayo inaendelea kwa makanisa. Ni story ambayo ni mbaya sana. Follow Papa Ronah TV, TikTok, Facebook.